Yes, moja kati ya habari kubwa ambayo inasambaa sana mitandaoni sasa hivi ni pamoja na hii habari ya huyu nabii ambaye anajiita Ebo Noah kutoka huko nchini Ghana, ambaye aliwaambia wafuasi wake kwamba ametokewa na Yesu Kristo akiwa ndotoni kwamba siku ya tarehe 25 itakuwa ndio siku ya unyakuo au siku ya kiyama. Kwa mujibu wa maelezo yake, nabii huyo anasema kwamba siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa ni leo, mvua kubwa sana itanyesha, hivyo watu wajiandae kwa kutengeneza safina kama ambavyo Nuhu alifanya kipindi kile cha Biblia. Sasa unaambiwa mamia kwa maelfu wameshirikiana na jamaa huyo kutengeneza safina, na nimeona picha zimesambaa sana mitandaoni ambapo wengi walikuwa wakifanya joke na kusema kwamba jamani, tusije tukachukulia mzaha, afu kumbe ikawa ni kama kipindi kile ambacho Nuhu alikuwa anaambiwa kwamba chonga safina, lakini watu walikuwa wanafanya mzaha na mwisho wa siku wakaangamizwa wote. Sasa hapa ndo unaambiwa mambo kwa ushahidi. Leo ndo tarehe 25 mwezi wa 12, siku ambayo yeye anadai aliambiwa na Yesu Kristo kwamba itakuwa ndio siku ya kiyama, hivyo mvua nyingi itanyesha sana na wao watasalimika kwa kuingia kwenye safina ambayo ilibidi waichonge kipindi chote hicho ambacho alikuwa anawahimiza watu wachonge safina. Lakini siku hiyo imefika ambayo ni leo, hatujaona kitu chochote ambacho kimetokea. Labda kama huko kwao Ghana ndo mvua imenyesha mpaka watu wengine wameangamia ambao hawakumsupport sasa katika kutengeneza hiyo safina. Lakini yote ya yote ni imani za watu. Unaambiwa mpaka sasa hawaamini ambacho kinaendelea kutokea, lakini ndio hivyo. Hakuna cha mvua ambayo imenyesha wala hakuna cha bwawa ambalo limetokea kwamba hiyo safina itaelea na wao wataingia kwenye hiyo safina. Sasa sipati picha, hili ni nyomi la watu wote hao ambao walikuwa wanaamini kwamba siku hii ya leo mvua itanyesha, mvua itanyesha na wao watasalimika kwa kuingia kwenye safina. Na hizi ni picha ambazo zinaonyesha kabisa hii safina inachongwa, mbao za kutosha kama unavyoona hapo, jamaa ambaye anajiita Nuhu, yeye ndo akiongoza huo msafara na wadau wafuasi kibao, maelfu kwa mamia wakifatana kwenda kusalimika kwa huyo jamaa. So unaweza ukaona namna gani ambavyo imani sometime ambavyo zinaweza kukufanya uonekane hamnazo na zikakupofusha kabisa, kama ambavyo hawa watu ambao walimwamini huyu jamaa na end of the day hicho kitu hakipo, hakijatokea. So unaona kabisa kwamba amekuja kuwa proved wrong. Yote ya yote, kila mtu abaki na imani yake mzee, sikukatazi kuamini ambacho unakiamini, lakini you need to be wise. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99. Hii hapa ni Landlord TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetupa nguvu au umetuboost na kutupa motisha ya kuendelea kufanya hiki ambacho tunakifanya, kukuletea maburudani zaidi na zaidi, ma updates ya kutosha. Thanks for watching. Bye bye.
Still, na meka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ me Ebo Noah. God reveals to redeem. I have prayed, I have fasted, I have donated, and I have built. And through my prayers, I got another vision.
Kofi TV.
And in the vision, when you look at the number of people coming all over the country, all over the world, into the ark, the expansion of the ark couldn't contain them.
Kofi TV.
So I shared my vision to some great men of God who also interceded with me. After the intercession, God has given us some time to build more arks in addition to the 10 that will contain all of us. So, tomorrow, nobody should rush to any location. I am not selling tickets. I am not taking money from anyone also. So please, stay home. Enjoy yourself. Have fun. And also, I am wishing all of you Merry Christmas and a Happy New Year. Still, the ark is there. Repent. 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 God bless you.